Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema ya kuwa takribani wanajeshi 15,000 wa Ukraini wamezuiliwa na jeshi la Urusi katika maeneo mawili ya mwelekeo huko Kupiansk. Namnukuu, Vladimir Putin amesema ya kuwa sijui kama jeshi letu tayari limetangaza au la, lakini kuna maeneo mawili katika mwelekeo wa Kupiansk ambapo askari wa Ukraini wamezuiliwa. Eneo moja liko karibu katika mzunguko ambako wanajeshi wa Ukraini wapatao 10,000 huzuiwa kwenye benki ya hifadhi ya maji, ambapo katika eneo lingine ni karibu na Kupiansk, huko kwenyewe karibu wanajeshi 5,000 wanazuiliwa. Putin amesema hayo katika kikao cha Alhamisi cha majadiliano cha Valdai, yani Novemba 7 ya mwaka 2024. Tayari wako katika mizunguko na wanajaribu kuunda safari za patoni ili kuwaondoa angalau baadhi ya wanajeshi, lakini wanaharibiwa na silaha zetu karibu mara moja, Putin amesema hivyo. Na pia kuna maeneo mawili au matatu ambapo wanajeshi wa Ukraini wanazuiwa katika eneo la mapigano la kituo cha kuwajibika. Alisema hakika kuna mbili katika hatua hiyo na pengine ya tatu itaibuka hivi karibuni. Jeshi la Ukraini kwa hakika linafahamu matukio hayo, lakini maamuzi ambayo yanafanyika katika ngazi ya kisiasa hayakusudiwi kunufaisha jimbo la Ukraini, sembuse watu wa Ukraini. Kiongozi huyo wa Urusi amebainisha hivyo. Pia rais wa Urusi Vladimir Putin alikadiria hasara za Ukraini kwa uvamizi wake wa kuingia mkoani Kursk nchini Urusi. Amesema ya kwamba hasara za Ukraini ni zaidi ya wanajeshi 30,000 tangu kuanza kwa mapigano hayo. Putin amesema wao vikosi vyenye silaha vya Ukraini vilivuka na kuingia mkoa wa Kursk, lakini hasara zao ni kubwa mno. Katika zaidi ya miezi 3 ya uhasama wamepoteza wanajeshi zaidi ya 30,000, zaidi ya hasara yote ya Kiev wakati wa mwaka mzima wa 2023. Wakati huo huo, pia Ukraini imepoteza vifaru zaidi karibu 200 ikilinganishwa na 240 zilizopotea mwaka jana, mwaka 2023. Wana vifaru vichache tu, hivyo hasara yao pia inaongezeka, wanaitumia tu mara chache, Putin amesema hivyo. Pia rais huyo amesema katika kikao cha mkutano wa kila mwaka wa klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai kuwa Moscow inaendelea kuwasiliana na pande zote kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati. Amesema wanahitaji kutafuta njia za kupata suluhu zinazokubaliwa na wote. Swali ni ikiwa kuna yoyote, je, inawezekana kabisa? Alihoji na kusema anaamini. Hata hivyo, ni ajabu inaweza kuonekana wao wanafikiria wao wenyewe juu ya jambo hilo. Wao pia kama Urusi hujitahidi kuwasiliana na pande zote katika pambano, wakijaribu kujua ni nini kinachoweza kukubalika kwa wote. Kwa msingi kungeweza kuwa na nuru mwishoni mwa handaki hilo. Anaamini hicho ndicho ambacho wao wanapaswa kufikiria kwa wakati huu. Kulingana na Putin, mchakato huo kwa sasa unaendelea kwa mwelekeo sahihi zaidi. Anaamini ya kwamba inawezekana, ingawa inaweza kuonekana kuwa ni kujitoa ufahamu, bado inawezekana, na wanawasiliana daima kwa uhalisi na kila mtu, ikiwa sio kila siku basi kila wiki. Alisema acha wajaribu kufuata njia hiyo. Putin alidokeza hivyo. Hawako peke yao, yani kama Urusi wanadumisha mawasiliano na wengine wao waseme washirika juu ya swala hilo ni hamu ya kawaida, na yeye ni mkweli juu yake. Inaonekana kwamba anasonga katika mwelekeo sahihi, rais wa Urusi amesema hivyo. Pia Putin aligusia kuhusu Urusi kuwa inaona ni lazima kutekeleza maamuzi yote ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu Israeli na Palestina na kuunda nchi mbili huru zenye kujitawala.
Urusi inaona ni lazima kutekeleza maamuzi yote ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza Kuu kuhusu Israeli na Palestina. Hii siyo sera nyemelezi. Nafasi hiyo imekuwa ya jadi tangu nyakati za muungano wa Usovieti na Urusi imeendelea na mstari huo. Kwa hiyo, ikiwa maamuzi yote ya Baraza la Usalama na Baraza Kuu kuhusu kuundwa kwa mataifa mawili huru yenye enzi kuu yatatekelezwa, kwa maoni yake hilo litakuwa msingi wa suluhisho la mgogoro, hata liwe zito kadri gani na lionekane leo. Hiyo ni yote. Mwishoni, Rais Putin alisema kuwa anajaribu kuepuka sana kuharibu uhusiano na yoyote kati ya viongozi wengi wa dunia. Namnukuu, ninajaribu kutofanya jambo lolote baya zaidi, lakini kuboresha kila kitu, lakini masharti ya leo ni ya kipekee sana, na si siri ya kwamba wao huathiri kila kitu. Nilikuwa na mahusiano mazuri na Macron, lakini sasa ni mabaya. Nilizungumza na Olaf Scholz pia, lakini wakati fulani waliamua hawakuhitaji. Kweli sio lazima, kwa hivyo sio lazima. Nilisema hapo awali nilikuwa na uhusiano mzuri na Trump pia. Sijui ikiwa anataka kuzungumza nami sasa au ikiwa hajui. Nilikuwa na uhusiano mzuri na Biden na pia tulikutana naye nchini Uswisi tukiwasiliana kwa simu, tumeongea, tumeitwa tukichekeshana. Putin alimaliza kwa kusema hivyo kuhusu kile ambacho pia amekizungumza jana Alhamisi Novemba 7 ya mwaka 2024 katika mkutano huko Valdai.